Upande wa serikali katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu umeieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa ipo hatua za mwisho kukamilisha upelelezi wa kesi hiyo. Hata hivyo, mahakama pia imetoa uamuzi mdogo kwamba kesi hiyo itaendelea kusikilizwa kwa njia ya kawaida na si kwa njia ya mtandao, huku wanaohudhuria kesi hiyo wakitakiwa kuacha mihemko ya kelele mahakamani. Kesi hiyo ya uhaini ipo mbele ya hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga, ambapo awali wakili wa serikali Nasoro Katuga alieleza mahakama kwamba kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Baada ya kueleza hayo, jopo la mawakili wa utetezi akiwemo Peter Kibatala, Rugemeleza Nshala walihoji kinachokwamisha upelelezi kutokamilika. Wakili Katuga alidai kuwa upelelezi upo katika hatua za mwisho kukamilika. Pia hawezi kueleza hadharani kitu kinachokwamisha upelelezi kutokamilika kwa wakati, labda wakipewa siku 14. Baada ya kueleza hayo, mawakili wa utetezi waliibua hoja za maombi madogo kwamba mahakama itoe amri askari magereza wanaomlinda Lissu kizimbani watoke nje, maana mshtakiwa akiwa hapo anakuwa hana hatia hadi pale mahakama itakaposema. Pia mahakama itoe tamko la kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo kwa njia ya kawaida na si kwa njia ya mtandao. Katika uamuzi mdogo, hakimu Kiswaga amesema kesi hiyo itaendelea kusikilizwa kwa njia ya kawaida. Pia tarehe ijayo mahakama ifanye uchunguzi juu ya usalama wa eneo ili kuwa na uhakika na usalama wa mtuhumiwa na hakuna tishio lolote la kiusalama, basi mshtakiwa aachwe mwenyewe kizimbani. Mbali na hilo, hakimu Kiswaga amesema tarehe ijayo kila mtu ahakikishe hakuna kelele zozote za mihemko ya wanachama wa chama hicho na wahusika wanaendelea kuelekeza misingi ya mahakama, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 2, 2025.
Tutaongea tukitoka leo. Tutaongea.
Na malaki ya watu. Kwa hiyo huwezi kumchukua mtu wa malaki kwa tena mashtaka mafupi watu wa mwingine. You get the challenge. Kitu ambacho we are going to take it very serious na we are very kuona kwamba justice will be seen to be done. Kwamba kama ni kumbi tuone namna gani kutumia alternative hata mahakama yenye ukumbi mkubwa, na ili hata tutawashauri mawakili wa
Kwa hiyo msiondoke, msiondoke, angalieni cha kufanya.